Yaani kusema za ukweli, jana tulipopishana nikawa najiuliza sana, yani huyu sio Chaute huyu ndio maana yake.
Nimekuona na kuangalia, nasema huyu namfananisha au ndio yeye.
Ah, kumbe ndio hivyo. Basi yepo haina tabu, labda nikufahamishe, umenielewa? Mi wakati naondoka wehapo, kama nilikuona bado hujakuwa sana, tulipata tenda mheshimiwa, tukaenda huko Kisiju, mkoa wa Pwani, mjini Songea, Mwanza, Nyasa. Ndo mi kule nikaenda makazi ya barabara, ndo nafanya nategemewa sana, nachukua lami nachanganya na mikono, nachanganya hiyo zege na mikono, alafu baada hapo tunatia mayai, ndo tunatengeneza hapo lami, magari yanapita maskani ya kontena, ndo napita magari
Ah, basi hiyo kazi yenu itakuwa ina hela eh?
si ndio?
Ndio.
Jamani, lea sana.
Hongera.
Mi ongelea na wewe sasa, ndo nikamwambia huyu hapo dada yangu, nikamwambia yule, unajua siku zote mwanaume akiwa na mafanikio lazima kuna mwanamke imara nyuma yake.
Ni kweli.
Ndo nikamwambia hela yangu isipotee ya barabara, we hapo anitongozee mi kwenye kutongoza sio fundi,
Kweli dada alikuja aliniambia kila kitu kuhusu wewe.
si ndio?
Ameniambia vyote ulipokuwa unaishi, hata ulipokuja, msichana wa kwanza kuniona ndo mimi.
Jamani,
Kwa hiyo nimepata stori zako, nimepata taarifa zako.
ndio na mi bado sijawahi kumuona msichana.
Ah, hujawahi.
Ehe. Kwa nini hawapendwi wengine na pendo yapo mimi?
Mungu alipanga tukutane mimi na wewe.
Alikusifia kidogo mwanaume yenyewe handsome mimi eh?
Eh, kaniambia.
Ndio kanizaa mama.
Hongera.
Ndio mimi amenizaa mama, ameniambia nisicheke na wavulana. Yaani kusema za ukweli, yani mi nataka nikuchukue nikuweke ndani utulie kaa sofa.
We.
Yapo umeona wadudu?
Eh, na kweli wanang'ata.
Wananyevua nyevua.
Eh,
Kwa hiyo mi naona tukikaa hapa, mi sipendi kuonekana na watu raia, wamenielewa eh?
ni kweli sio vizuri hata mimi sipendi.
Na mtaa huu wa Mbeya we.
Mm.
Yaani naona siafwa baadaye wanaenda kutangazia watu.
Ah.
Kuu twende pale mbele kuna hapo kuna baa na gesti tukatulie wenyewe tupange mikakati.
Naona umetaja na hiyo gesti. Gesti mapema hivi.
Awi, we hapo gesti tunaenda kupanga mikakati ya harusi.
Naogopa, unajua sijawahi kufanya.
Si tunapanga mipango yetu ya harusi.
Harusi ndio tunaenda kuongelea gesti.
Jamani, raha sana, si ndio?
Jamani.
Tunapanga tujue MC nani, au wewe unasemaje?
Hatuwezi kufanya chochote lakini.
Awi, kama hivyo tuingie zetu ndani tukajifungie tupige zetu story wenyewe.
Hatufanyi kitu lakini.
Mi hapa sijawahi, yani labda tu kidogo.
Ndio tunaongea tu.
Si ndio kama wenyewe tutaamua ndo tunaanza kuchokozana.
Sio sana kidogo.
Si ndio hiyo, ogopa walimwengu.
Basi sawa.
Tuelekee.
Twende.
Twende, tangulie. Tangulia.
Haya,
Sijui kwa nini.
Mama,
Ndiyo baba.
kwanza ni vizuri tujitambulishe kwanza.
Ndiyo.
Sisi ni maafisa wa jeshi la polisi, kitengo cha upelelezi. Mimi naitwa Valentine na mwenzangu anaitwa Ismaya. Lengo na sababu ya kuwa hapa ni kutaka kujua chanzo na tatizo la marehemu na matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Na bila shaka huyu ni mama wa Abdul Chambuso.
Ndiyo mimi.
Ni wewe?
Eh.
Ni mama yake mzazi kabisa. Basi ni vizuri. Sasa basi, tulikuwa tunaomba mama, cha kwanza tupatie ushirikiano wako. Uweze ushirikiano wako bila kuogopa chochote na pasi na kuwa shaka yoyote.
Ndiyo.
Utuambie kile ambacho nakijua, ambacho nakifahamu cha uhakika Wewe kama mzazi wa Abdul Chambuso, kwa sababu unapotueleza sisi kile ambacho tunakifahamu, sisi natupa mwanga na msaada mkubwa wa kuweza kujua chanzo cha tatizo mwanzo mpaka mwisho, ili angalau na kama tusaidia kazi ili tuweze kuifanyia kazi tatizo, iwe kwa faida ya kulinda usalama kwa raia wengine, au kuangalia namna gani ambayo tunaweza tukafanya angalau na sisi tukaendeleza kuboresha usalama kwenye makazi yenu. Kwa tunaomba ushirikiano wako kwa maelezo kile ambacho nakijua.
Afande, Abduli mwanangu kwanza amekufa kifo cha kikatili sana. Abduli ninavyomuelewa mwanangu hakuwa anagombana na watu. Abduli ni kipenzi cha watu wote hapa unapopaona. Mwanamke, mwanamme, mtoto, mkubwa, wote alikuwa anaelewana nao. Hata siku moja sijawahi kuletewa mashtaka hapa kwamba Abduli labda amemtukana mzee au amemtukana kijana mwenzie au amekwazana na kijana mwenzie. Hata siku moja sijawahi. Kwa kweli Abduli ni kijana wangu mzuri sana, anapendwa na kila mtu na anapendwa na kila rika babangu. Sijajua ni nini alichokifanya mwanangu kikubwa mno mpaka akaweza kuuawa kiasi hicho.
Labda mama, ningependa kufahamu Abdul alikuwa na umri gani?
Abduli ana miaka 23.
Alikuwa na ushirikiano na vijana mtaani?
Mimi siwezi jua kwa sababu yule ni kijana. Maana anashia na wenzio huko, siwezi jua kama nani aligombana naye au nani alimuudhi mpaka kuweza kumfanyia kitu kile kwa kweli. Mpaka dakika hizi.
Mara ya mwisho hakugombana na mtu yoyote?
Hapana. Sijawahi kusikia tukio lolote la ugomvi kwa Abduli.
Na je, hapa nyumbani kabla ya tukio lake la mauaji kutokea, alivyotoka hakuwa kama ni mtu mwenye msongo wa mawazo?
Hapana. Abduli alitoka yeye peke yake tu asubuhi. Amepata chai tu basi akaondoka.
Okay. Lakini mama, kwanza nirudie kusema tena, nirudie kusema nikuondoe shaka.
Ndiyo.
Sisi ni watu wema sana kwako.
Ndiyo.
Na wala usifikiri kwamba kama kuna kitu nakijua labda ni kibaya unaweza ukisema sisi tukakuchukulia wewe hatua. Hapana. Naomba usitufiche chochote kwa sababu si lengo letu ni zuri. Lengo letu ni kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata haki yako kama mzazi, alikadhalika mzee pia kama yupo, lakini pia hata marehemu pia Abdul.
Ndiyo.
Naamini kuna ana haki zake pia ambazo anastahili kupata, lakini hili litatusaidia kama kuna watu wabaya, ili sisi tuweze kuwachukulia hatua na tuweze kuwakamata kuendeleza usalama kwenye makazi yenu. Sasa basi mama, naomba usitufiche chochote, na kama kuna hofu, naomba hiyo hofu iondoe. Sisi ni watoto zako, mimi ni kama mwanao, lakini pia huyu ni mwanamke mwenzako.
Ndiyo.
Tafadhali mama, tueleze kile ambacho nakijua. Hebu mimi nikuulize kitu kimoja. Alikuwa na mtoto Abdul?
Hapana, hata kuoa bado hajawahi kuoa mwanangu.
Hajaoa.
Bado.
Lakini alikuwa na girlfriend.
Hilo siwezi jua kwa sababu unajua tena vijana. Mimi hajawahi kunitambulisha kwamba ana mchumba kwa kweli.
Alikuwa anatumia kilevi cha aina yote, aidha sigara ya kawaida au bangi au hata pombe?
Hapana. Hapana, hajawahi kurudi nyumbani nikasikia ananuka harufu ya pombe au hata ya sigara. Sijawahi kuona. Ndiyo.
Huyu Abdul huwa mara nyingi anashughulika na nini? Je, alipomaliza shule amekuwa tu ni fundi ujenzi au ni dereva daladala au ni konda au anafanya chochote kama kijana?
Yeye kwa kweli kawaida yake mpaka kwenye saa mbili mbili hivi anakuwa tayari ameshafika nyumbani. Hana kawaida kukaa mpaka saa 5 za usiku au saa 6 za usiku au akalala huko.
Okay.
Hapana.
Sorry kidogo mama. Alo afande.
Habari.
Salama salama afande.
Mko wapi sasa hivi?
Afande, tupo mtaa wa yule marehemu Abdul Chambuso, mtaa wa Kigurunyembe.
Kuna ripoti imetufikia, kuna mauaji mengine yametokea mtaa huo. Kwa maana hiyo sasa hivi tumepigiwa simu, kuna mwili umeonekana maeneo ya huko, kuna sehemu karibia na guest ya Kimeumana.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mnahitajika mripoti eneo la tukio.
Vipi baba?
Nini haraka?
Okay. Sawa afande, sawa afande, sawa afande.
Okay.
Nafuata maelekezo.
Kazi njema.
Nishapata taarifa afande. Kanipigia sasa hivi hapa. Ndio afande, kanipigia Mwita. Asante asante.
Vipi?
Mama, basi mimi nafikiri tutarudi, lakini kuna tukio kama hilo pia limetokea mtaa wa pili.
Hapa hapa kwetu? Jamani, mbona utatumalizia watoto wetu?
Afande. Basi nafikiri hatuna muda wa kupoteza, tunyanyuke tuelekee.
Hebu tuondoke. Mama, pole sana. Tutakuhitaji wakati mwingine kwa maelezo zaidi.
Asante mama.
Pole sana mama.
Pole sana mama.
Asante baba.
Sogeni nyuma kidogo.
Yeah, tumpe space kidogo eh. Sawa. Na tuwe tu watulivu, right? Ni muda gani mpata taarifa hii?
Kwa kusema za kweli ofisa, nimepata hizi taarifa nikiwa katika ofisi yangu hapa ya serikali za mitaa, nikiwa kama mwenyekiti. Nimeweza kupokea hizi taarifa za mauaji kama dakika 30 zilizopita nyuma, na ndipo nikaweza kuwasiliana na kituo kidogo cha polisi cha kati ili kuweza kuwapatia mrejesho wa nini kilichotokea katika kata yangu.
Okay. Yeah. Okay. Basi poleni.
Asante.
Poleni sana kwa sababu ndio mwenyekiti, basi ni kitu kizuri. Hii tunatakiwa makini sana na mtaa wako kwa sababu haya mambo
Ndio.
yanapoendelea kuwa hivi inakuwa natishia usalama wa raia.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kama kiongozi wa serikali
Ndio.
basi takiwa makini sana.
Sasa najaribu kuwasiliana na nyie kila inapotokea tukio kama hili.
Yeah. Lakini pia usiache kuwasihi wananchi wako kuwa watulivu.
Sasa.
Wapunguze paniki kinapotokea tatizo.
Yaani nimetoka kwenye pilika pilika zangu zote huko, bora nimekuona. Katika pitapita zangu zote umguu wa kwako. Yaani nilikuwa nakutafuta toka asubuhi, lakini kwa vile nimekuona hapa sawa. Kakaangu amekuja toka juzi. Na katika pitapita zake nahisi kuna ua ameliona na ameniagiza. Na najua wasichana ni wengi sana warembo, wazuri wa hapa mtaani. Lakini kakangu amekuona na amekupenda, na sio kukupenda tu, pia anahitaji akuoe kabisa, uwe mke wake wa ndoa. Sijui unafikiriaje hilo?
Shogangu, mbona mapya? Mbona unanishtua na hizo stori zako?
Mwanaume anapokuja kwa nia ya kuoa, haji kwa nia matamanio, hajanituma uwe mpenzi wake. Niko tayari. Hata katika kitabu cha dini kinasema mtu anapotangaza ndoa basi na iwe mapema, usikatae.
Ila shogangu mwenzangu naogopa kusema ukweli. Si unajua hapa mtaani kwetu? Mtaani kwetu kulivyo na mambo mengi. Naogopa mwenzangu. Habari hizo za wanaume zinanitisha. Sababu unakuta wanawake wengi hapa wamepewa mimba tu, wameachiwa watoto na wanaume wamepita hivi. Kwa hiyo naogopa hapa hata unavyoniambia hivyo, yani nabaki tu nashtuka.
Amebadilika kama unavyoona movie.
Anabadilika kama hivi.
Ewe. Mwanamke tako hasa ukiwa nalo babu.